Nyemo, si unajua kila mwaka na miezi kama hii kuna kitu kinafanyika hapa kijijini kwetu?
Nalijua hilo Kidawa.
Wewe umejiandaje?
Mimi naona tuwe tayari tu kwa hilo jambo.
Mimi sipo tayari. Yaani sipo tayari kwa chochote kile.
Kwa nini?
Kina madhara hichi kitu.
Madhara yapi?
Hii ni tamaduni ilikuwepo enzi na enzi. Enzi ya mababu zetu, hata hatuwafahamu. Sisi tupinge sio akina nani?
Sawa, lakini mwaka jana watu watatu wamekufa. Bado tu
Uliwaona?
wanaficha. Hamwezi mkaambiwa wanaficha. Lakini kitu kina madhara. Mimi siwezi, hata kama mama akikubali, mimi siwezi kukubaliana nacho.
Mimi sioni sababu ya kupinga hili jambo. Maana aliko enzi na enzi, enzi za mabibi zetu huko. Sisi nani Kidawa tupinge?
Mimi siwezi nikapinga mila zetu na tamaduni zetu.
Sawa, ni wewe.
Sawa. Lakini mimi nachoona ni kitu cha kawaida tu.
Sasa utafanyaje?
Hiyo najua mimi. Ingo.
Ingo.
Ingo ba.
Mimi naenda zangu, utanikuta tu nyumbani.
Haya.
Nyemo, mbona umekuwa kimya rafiki yangu?
Ukimya wangu kivipi?
Kuhusu jibu langu.
Jibu lipi?
Kwani nimeanza kukwambia leo Nyemo jamani?
Labda nikwambie kitu Malimba. Kama unanipenda mimi, nenda huko kwa baba yangu. Sio unanifuata mimi barabarani hapo unaanza kunisimamisha ovyo. Sijui unanielewa? Sasa nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki unisimamishe hapa barabarani. Yaani popote unaponiona sitaki unisimamishe.
Sawa, hakuna tabu. Kwa kuwa nakupenda, nitafuata mila na desturi za kijijini kwetu.
Ndio ufanye haraka.
Hakuna shida.
Kidawa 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 wewe kidawa. Kidawa kidawa kidawa.
Ingo.
Ingoba.
Karibu kaka.
Asante dada. Mimi nimekuja, nimeona umekaa kimya.
Nikumbushe kakaangu, mbona nimesahau?
Umesahau mara hii tena?
Nimesahau.
Kwa hiyo hujui kwamba mwanetu kakua?
Kwa hiyo unamaanisha kakaangu mimi mwanangu nimuozeshe, si ndio?
Sina maana ya kumwozesha. Mtoto kakua, anatakiwa afanyiwe tohara.
Yaani kaka mimi mtoto wangu ni mkeketi. Kiukweli siwezi kumkeketa binti yangu.
Kivipi? Hivi dada, kwani unaleta upinzani katika hili?
Lakini wewe kaka usikii vyombo vya habari kila siku wanatangaza ukeketaji ni ukatili wa kijinsia. Hivi kwa nini mimi nimfanyie mwanangu ukatili? Siwezi kumfanyia ukatili mwanangu.
Kwa hiyo wewe ndio unaleta kipingamizi, unampinga hata chifu wetu hapa kijijini.
Sipingani na chifu, ila ukeketaji umeshapitwa na wakati. Kwa nini mimi binti yangu nimpeleke kwenye madhara?
Sasa dada, nakwambia nisikilize kwa makini. Wewe unapinga hili? Unapinga? Kesho narudi hapa. Mimi leo naondoka. Kesho asubuhi narudi. Nahitaji jibu langu.
Kaka, hili jambo sio la kugombana na kukaa kuongea, lakini mimi kumkeketa binti yangu siwezi.
Ndio nimekwambia.
Hii nimkekete binti yangu.
Wanjela uwani hayupo.
Hayupo.
Ndiyo.
Sasa sikia, wewe ingia ndani.
Mkuu, kuna taarifa huko.
Kuna taarifa gani?
Wanjela ametoroka mkuu.
Ametoroka. Wewe ulikuwa wapi?
Tusamee mkuu.
Tusamee mkuu.
Nisikilizeni nyinyi. Nendeni mkamtafute mwanangu sasa hivi hapa. Vinginevyo maisha yenu yatawagharimu. Potea!
Sawa.
Mbavu. Mmemkuta?
Tulimkuta kwenye mashamba ya mibazi.
Anafanya nini?
Tulimkuta na kijana ambaye sio jamii hapa.
Wewe unazo akili kweli wewe? Unasimamaje na kijana ambaye sio jamii yetu? Kwa nini uondoke au utoroke bila sababu ya msingi, na huku ukijua kwamba shughuli yako iko karibuni? Wewe hebu mchukue nipelekeni kwake.
Kidawa, kidawa.
Aisee Kidawa. Yaani naona mazingira ya kijijini yanazidi kubadilika.
Kawaida hivyo hivyo, kiasi maisha yanaenda. Wanaolima wanalima, wanaojenga wanajenga. Maisha yanaenda.
Yaani kwa mfano kipindi kile nilipokuwa na kujenga huku. Yaani kule juu nilikuwa naona kuna poli tu. Lakini sasa hivi nashangaa wameanza kuweka na vibanda.
Aso kule juu kule. Inabidi siku nikupeleke ukaangalie kule ukaone.
Nikiporomoka huko.
Mbona watu wanaendaga waporomoke?
Ehe, alafu nimekumbuka. Hivi Shani yupo kweli? Maana tangu nije mimi sijakutana naye.
Ina maana hujapata taarifa yoyote?
Hapana.
Yoyote kabisa?
Kweli mimi sina taarifa yoyote.
Shani alifariki.
Alifariki?
Yeye.
Aliumwa au?
Bora angeumwa.
Kumbe.
Ni mila zetu za hapa kijijini za ukeketaji.
Ina maana mpaka leo bado wanaziendekeza hizo mila?
Kabisa, na haziwezi kubadilika.
Yaani serikali kupiga kelele kote kule, kutangaza kwenye maredio, kwenye ma TV watu waachane na hizi mila za ajabu, lakini wao bado tu.
Tena ukikataa, mama yako, babako, wote familia nzima mnapewa adhabu.
Hivi, aisee, hivi hao wazee wetu wana shida gani lakini? Hawajui kama kumfanyia mtoto kike ukeketaji ni kusawa sana kumharibia maisha yake.
Hawalijui hilo.
Haya, Shani huyo kafariki, kesho atafanywa mwingine, kesho kutwa tena atafanywa mwingine. Hapa kijijini atabaki nani?
Yaani hicho ni kama kikombe kila mtu anakinywa.
Yaani kwa kweli mimi ndo maana sitakaki kurudi huko kijijini. Ingawa nasema mkataa kwao ni mtumwa, lakini mimi kwa hali hii hapana jamani. Aisee, haya maisha ni magumu sana. Yaani mimi ndo maana sipapendi huku kabisa. Yaani mimi ndo maana sipendi kabisa kuja huku kijijini. Sema ndo hivyo wanasema tu mkataa kwao ni mtumwa.
Shoga.
Ndio mtoto wa chifu. Analinga, unajua kulinga? Basi Mungu angempa hiyo rangi shoga. Kapo kapo tunakwambia, upepo ukipita wa yumo yule.
Kidawa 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 wewe kidawa. Kidawa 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 wewe kidawa. Kidawa wewe utulie, kidawa wewe kidawa. Tukufanyie mila. Kidawa wewe kidawa. Kidawa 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 wewe kidawa. Kidawa.
Mama, mbona hivyo unaonekana kabisa huko sawa?
Mwanangu kuna shida.
Shida gani hiyo?
Unakumbuka siku ya mjomba wako alivyokuja?
Nakumbuka.
Kisa cha kukasirika ni wewe mwanangu.
Mimi?
Ndiyo.
Mimi na nini?
Mimi ana desturi za kwenye kijiji chetu. Umeshafika umri wa kukeketwa mwanangu.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Na wewe umekubaliana nalo?
Kidawa mwanangu. Hivi kama kweli mimi ningekubaliana na mjomba wako, tungegombana siku ile? Sijani mimi sijapendezewa mwanangu kukeketwe. Ila tatizo lipo. Hiyo ni sheria kwenye kijiji chetu.
Tatizo gani? Mama, mkubaliane, mkataane, mimi siwezi.
We Kidawa. Kidawa.
Dada, nimekuja kufata majibu kama nilivyokuambia nitarudi. Nipe majibu yangu.
Hivyo we kaka, wewe si ndio kunisaidia mimi ndugu yako? Leo ndo unaungana na chifu mkekete mwanangu.
Nishirikiane na chifu kivipi? Wewe hujui? Sasa kwa taarifa yako sikiliza. Nimekuja, nimeyasikia mazungumzo yenu mwanzo mwisho. Sasa dada, nakwambia nisikilize. Taarifa hii nampelekea chifu.
Sikiza nikwambie kakaangu, yani kwa hili kumkeketa mwanangu haiwezekani. Yaani kwa hili mimi nitapambana. Ha? Siwezi kumkeketa mwanangu mimi.
Niambie Kidawa.
Safi za nyumbani kwako.
Na nyumbani nzuri. Nimekuchelewesha sana.
Ni kawaida yako hiyo, najua mbona.
Naomba unisamehe kwa sababu kuna kazi nilikuwa nafanya ya kupasua kuni na hiyo ndio imenichelewesha sana. Ila nimekumbuka sana Kidawa.
Nimekumbuka pia. Lakini nataka nijue umekula nini leo?
Ah, nimechemsha miogo na chai ya mchaichai.
Wewe na chai, najua kali hivi.
Si unajua mimi ninavyopenda chai. Vipi kwenu kuna habari gani?
Habari ipo, lakini sio nzuri.
Sio nzuri. Kivipi yani?
Ni nyumbani kwetu.
Mimi nishajua kitu Kidawa. Umetafutia mchumba mwingine, si ndio?
Hapana.
Kumbe nini?
Umri wangu wa kufanya tohara ushafika.
Na wewe umekubali?
Hapana, lakini mjomba anasisitiza sana hicho kitu.
Yaani kumbe kijiji chetu bado kina mambo ya kizamani namna hii. Hili swala kila siku serikali inakataza, inatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba hili swala ni hatari. Halafu kingine, kumfanyia mtoto wa kike tohara ni ukatili. Yaani mjomba wako yeye ndo anachachamalia ufanyie hichi kitu, si ndio?
Mpaka afikia hatua yani anagombana tu na mama kwa sababu ya hiyo. Yaani sijui na wala hakuna kunisaidia.
Sasa mimi nataka nikusaidie kitu, ila nahitaji ushirikiano wako.
Nipo tayari. Yaani kwa kitu chochote kile nipo tayari.
Muda wa kufanyia tohara si bado? Nilikuwa nataka nikutoroshe. Alafu muda ukishapita mimi nitakurudisha.
Leo
Hapana, sio leo. Tarehe zikikaribia mimi nitakutorosha. Tukio likishafanyika mimi nitakurudisha.
wanaweza kanifungia, wanaweza kanizuia kwenda popote.
Sasa tunatoroka kabla ya tarehe.
Kidawa. Kidawa, nakuja.
Sawa. Mimi naenda. Ila kuwa makini.
Sawa, mimi nakusubiria wewe.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ingo
Ingoba.
chifu wangu, siku inakaribia ya kuwafanyia watoto wa kike tohara.
Naam.
kama ilivyo mila na desturi ya kijiji chetu.
Ndiyo.
Lakini dada yangu Mama Kidawa amekuwa atoe ushirikiano kabisa, japo ya kumwambia mara kwa mara swala hili.
Kwa nini?
Kibaya zaidi chifu wangu, nimekuta akiongea na mwanae wakipinga swala hili, na ndipo nikaamua kukuletea taarifa chifu wangu.
Kwa hiyo yeye anapingana na mila na desturi za kijijini kwetu.
Ndiyo chifu.
Nisikilizeni. Zalo, nendeni mkamlete Kidawa hapa pamoja na mama yake.
Ndiyo chifu wangu.
Kidawa. Kidawa.
Abe.
Nisikilize. Nimeona mama yako anaenda kisimani na naona mimi ndo nafasi ya mimi naye kuondoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba chukua vitu vyako tuondoke.
Saa hizi
Kidawa. Kesho ndio siku yenyewe tukio. Chukua vitu vyako tuondoke.
Lakini mama sijamwaga.
Hebu kachukua vitu vyako tuondoke basi.
ingo.
Ingoba. Dada, tumemfuata mtoto.
Yaani kaka, sikiza nikwambie, nimerudi kutoka shamba. Nimefika hapa Kidawa sijamkuta. Lakini cha kushangaza na nguo zake naye sijaziona. Sasa sijajua.
Ina maana mtoto umemtorosha eh?
Sasa mimi nawezaje kumtorosha binti yangu?
Na kama hujamtorosha yuko wapi?
Sijui.
Aha. Umetimiza ahadi yako eh? Twende naye.
Yaani kwa hiyo kakangu wewe unanipeleka kwa chifu, si ndio? Niachie naenda mwenyewe.
Kwa hiyo wewe unapingana na mila na desturi za kijijini kwetu.
Hapana chifu.
Mtoto yuko wapi?
Chifu, mimi siwezi kumtorosha binti yangu.
Nakuuliza, mtoto yuko wapi?
Mimi nimerudi kutoka shamba, lakini nimefika pale sijamkuta.
Kwa hiyo mtoto anaweza kaondoka kwako bila wewe kujua yuko wapi. Wewe jeuri eh? Kwa nini unaongea na mimi huku shingo yako umeinyosha?
Hapana chifu.
Chifu wangu, nilimsihi sana dada yangu ili asifanye hivyo, lakini hakupenda kunisikiliza.
Hapana chifu, mimi sikatai, lakini
Nisikie. Mama yako aliheshimu mila na desturi, na ndio maana alikuleta wewe. Wewe ni nani unaipinga mila na desturi ya kijijini kwetu? Nisikilize. Mchukueni huyu, mpelekeni kwenye pango la giza.
hapana chifu, naomba chifu, naomba unisamehe.
Ndio. Mlete mtoto.
Chifu, naomba unisamehe.
Mlete mtoto.
Chifu, naomba unisamehe.
Nenda. Nenda.
Chifu, naomba unisamehe.
Ehe, za huko kijijini vipi?
Kidawa, wale kijijini sio nzuri hata kidogo.
Kivipi?
Chifu ametuma askari wake wamemkamata mama yako.
Ha?
Na chanzo cha yote ni mjomba wako. Wamemshutumu kwamba yeye ndo amekutorosha wewe. Na wamesema wanaenda kumpa adhabu na wamempeleka kwenye pango la kiza.
Beni. Itanibidi tu nirudi nyumbani. Siwezi kubali mamangu ateseke kisa mimi.
Hata mimi pia sipendi hichi ambacho kinaendelea. Lakini hakuna namna. Ila naomba nikuombe kitu kimoja. Endapo ukirudi kijijini naomba usinitaje kama mimi ndo nimekutorosha, kwa sababu nitapata adhabu.
Siwezi Beni.
Acha tu hukumu inipate.
Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa. Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa. Kidawa wewe utulie, kidawa wewe kidawa. Tukufanyie mila, kidawa wewe
Nyemo.
Abe baba.
kidawa. Kidawa.
Ah, Shamoto. Mwanangu Nyemo, unapika nini?
Napika mboga hizo hapo baba.
Ah, leo majani ya kunde.
Eh baba.
Ah, safi.
Na ulikumbuka eh?
Ah, nipenda sana. Maana ninapopenda maboga. Oh, hivi ulitoa maboga yote leo?
Ya leo kuna Ah, baba kule shamba bado.
Mbona naona boga moja tu hapa?
Si unajua mvua zenyewe.
Bado eh? Ah. Sasa mwanangu Nyemo, na kitu nataka niongee na wewe. Moja nataka kuongea na wewe ni kuhusu masuala ya mila na desturi, na muda unakaribia. Nadhani hilo unafahamu. Sasa ningekuomba kitu kimoja. Usijenge tabia kwa muda huu unavyokaribia kutoka toka. Tumeelewana?
Nimekuelewa baba.
Usifanye hivyo. Sababu huko utakako kwenda huko sio kwamba wote wanakipenda kijiji hiki. Wataleta ushawishi ili kuweza kukiuka mila na desturi zetu. Juzi hapa umemuona shangazi yako na mwanae walichokifanya. Wanapinga kabisa swala hili na kumtorosha Kidawa. Kwa hiyo kwa hali inaendelea hii, na wewe ukawa unatoka toka mara kule mara kule, utakuja sasa kushawishiwa. Mwisho wa siku unavunja mila na desturi zetu, unakuwa ni binti wa ovyo. Nisingependa hili swala lifanyike. Umenielewa?
Nimekuelewa babangu.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa baba.
Fanya hivyo mwanangu. Tumeelewana mwanangu?
Sawa baba.
Nakupenda sana mwanangu.
Haya baba.
Sasa endelea kupika ili tuweze kuangalia tutafanya nini leo baadaye.
Sawa baba.
Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa. Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa.
Sasa ndo nipige?
We.
Nini?
Chifu, huyu ndio kijana nilimuona na Kidawa lakini sijajua anaenda wapi.
Chifu wangu.
Naam.
Huyu ndo anaonekana aliyemtorosha Kidawa.
Wewe Kidawa yuko wapi?
Chifu, hapana, mimi sijamtorosha Kidawa, ananisingizia tu, mimi sikumtorosha Kidawa.
We?
Walinzi wangu hawawezi kuwa waongo. Hilo ni kosa lingine. Una kosa la kumtorosha Kidawa, una kosa la kumsingizia mlinzi wangu. Yuko wapi Kidawa?
Hawa waongo chifu.
Yuko wapi Kidawa?
Mimi Kidawa chifu sijui alipo.
Hebu kalete bakora.
Eh?
Huyu ataongea tu. Atasema.
Wewe
Tulia, tulia hapo.
chifu, mimi sijui lolote kuhusu Kidawa.
Tuambie Kidawa yuko wapi?
Chifu, mimi ningekuwa nafahamu ningesema tu Kidawa yuko wapi, lakini mimi sielewi lolote. Hawa wananisingizia tu, mimi sijamtorosha Kidawa.
Kwa nini unamtorosha Kidawa? Alafu kwa nini hutaki kusema? Unajua unaendelea kukosea. Mlinzi wangu sio muongo. Alafu unaongea na mimi unapinduka kwa nyuma.
Chifu, mimi sifahamu, ningekuwa nafahamu ningeongea tu.
Kwa hiyo na wewe unapinga mila na desturi za kijijini kwetu, si ndio?
Ah ah.
Yuko wapi Kidawa?
Chifu, mimi sifahamu Kidawa yuko wapi. Eh? Chifu, mimi Kidawa mimi sijui mimi chifu.
Atasema.
Chifu mimi Kidawa mimi sijui.
Wewe, hebu kaa vizuri. Lala chini, mlazeni vizuri.
Tayari. Tayari. Chifu, chifu.
Wewe utaki?
Wewe, mbona msumbua chifu? Dara, dara chini bwana.
Wewe sheria si unaijua? Una makosa manne.
Ka.
Umemtorosha Kidawa. Wewe ni mmoja kati ya watu wanaopinga mila na desturi ya kijiji chetu. Umemsingizia uongo mlinzi wangu, lakini pia unamgomea chifu.
Hapana.
Mpelekeni kwenye pango la giza. Pelekeni kwenye pango la giza.
Chifu, mimi nasema Kidawa.
Wewe
Hebu mwacheni.
Kidawa yupo kwenye.
Yuko wapi Kidawa?
Kidawa chifu kweli mimi sijui.
Pelekeni huyo.
Yupo kwenye nani, kwenye mapango kule.
Kwenye mapango gani?
Kwenye mapango kule, kwenye maji kule, kwenye pango la nani, karibu na pango la Kiza ndio kule Kidawa.
Wewe. Sasa sikiliza basi, kwa sababu umegomea nani bakora.
Eh?
Pango la giza linakuhusu. Mpelekeni. Peleka.
Chifu nasema! Nasema mimi msinipeleke huko.
Peleka. Peleka. Peleka.
Ah! Nasema chifu, chifu nisamehe. Chifu. Jamani.
Vipi, umeona chochote?
Hapana, sijaona chochote.
Twende tukamtafute huku chini.
Mimi hapa. Naenda mwenyewe, sitaki. Naenda mwenyewe, naenda mwenyewe. Naenda mwenyewe.
Wewe. Wewe, sina kuita. Mbona kimbia? Mbona kimbia? Unatoroka eh? Sina kuuliza wewe unatoroka?
Hapana baba.
Unatoka wapi?
Kuna shida baba.
Una shida gani?
Wakati tumeenda kufanyiwa tohara, mtoto wa chifu alikuwa wa kwanza. Hivyo damu nyingi zimemtoka akashindwa kujizuia. Kwa hiyo amefariki.
Amefariki.
Ndio baba.
Mtoto wa chifu. Na mwanangu yuko wapi? Wewe sina kuuliza. Eh! Kuna nini? Jamani. Ingia ndani. Hey. Chifu, nimekuja na taarifa mbaya chifu.
Taarifa gani?
Wakati zoezi la ukeketaji linaendelea, mwanao alikuwa wa kwanza. Walipomaliza kumkeketa, akawa ametoa damu nyingi, akawa amepoteza maisha.
Mwanangu mimi?
Ndiyo chifu.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo chifu.
Mangariba wako wapi?
Mangariba chifu, wote wamekimbia mpaka hata wafuasi wake na watu wote wametawanyika. Na mimi ikabidi nikuletee taarifa chifu.
Chifu! Chifu!
Hebu ingia ndani.
Chifu wangu, tunajua kama hii ndo mila na desturi ya kijiji chetu, lakini tulikuwa tunaomba utengue hii mila kwa sababu tunazidi kuwapoteza watu ambao tunawapenda. Tunakuomba chifu.
Tazama leo tumempoteza binti yako mpendwa. Tunaomba utusaidie kwenye hilo.
Simameni. Nimewaelewa sana na nitalifanyia kazi.
Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa. Kidawa eh, kidawa eh, kidawa wewe kidawa. Kidawa wewe utulie, kidawa wewe kidawa. Tukufanyie mila, kidawa